Ni aje mtazamaji wa Big Talent TZ, ni kukaribishe tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo mbalimbali za masuala ya teki pamoja na website, ikiwemo vile vile masuala ya YouTube. Kwa siku ya leo nataka nikuelekeze juu ya message ambayo inakuja pindi unapohitaji kufanya huduma fulani katika simu yako, hususan simu za smartphone. Ujumbe huo unasema hivi: connection problem or invalid MMI code. Ujumbe huu unapokuja utashindwa kufanya huduma yoyote katika simu, na mwishoni unaishia hivyo hivyo, unashindwa kufanya huduma yako, na mwishoni unaweza ukajikuta ukaacha kuendelea na hiyo huduma. Sijajua huwa unasolve vipi hilo tatizo, lakini katika video hii siku ya leo nataka nikuelekeze hilo tatizo lina maana gani na jinsi gani unaweza ukaondoa hilo tatizo. E bwana, hiyo inaitwa MMI code ambayo inasemwa hapo invalid. Maana yake ni nini? Yaani ni man machine interface codes. Zinatumika katika simu zinazokuwa na alama kama nyota, leli na katikati yake kunakuwa na namba za huduma fulani. Kuna MMI codes za aina mbili. Zipo za simu zenyewe, mfano Android phones zina MMI codes ambazo zinatumika kuoperate system settings mbalimbali kwenye kuactivate na kudeactivate. Baadhi ya hizo MMI code ni kama nyota leli 06 leli, kodi ya kuangalia email namba ya simu, nyota leli 0228 leli, kuangalia status ya betri na maelezo yake, nyota leli 7284 leli, kucontrol na kuaccess USB pindi unapoiconnect kwenye kifaa kingine na nyinginezo nyingi. Kuzijua zote hizo, nenda katika Google search, andika Android phone codes. Pia zipo MMI code za mitandao ya simu ambazo baadhi yake zina matumizi yanayofanana na nyingine, zinatofautiana kulingana na mitandao unaotumia. Mfano wa MMI code zinazofanana ni kama nyota 102, yani nyota 102 leli, kodi ya kuangalia salio, nyota 106 leli, yani nyota 106 leli, kodi ya kuangalia usajili wa laini yako, nyota 100 leli, kodi ya kupata huduma kwa wateja. Pia zipo MMI codes za vyombo vya usalama pamoja na emergency. Nadhani utakuwa umejua tayari maana ya MMI codes. Sasa ikitokea unataka kufanya huduma fulani kisha ikakwambia connection problem or invalid MMI codes, basi ujue sababu ni hizi. Huenda laini yako ya simu imepata changamoto ya kimtandao, na hii hutokea sana kwenye simu za Android zinazotumia laini mbili, yani dual SIM. Sababu ya pili, haujaingiza kwa usahihi hizo MMI codes katika simu. Na sababu ya tatu, huenda ikawa Android imeshindwa kufafanua au kutofautisha kati ya MMI codes za system settings na SIM card service. Matokeo yake itakwambia hizi MMI codes ni invalid. Na ikijitokeza hii situation, unaweza ukashindwa kufanya huduma yoyote ya kimtandao zile ambazo utahitaji kuingiza nyota leli. Wakati mwingine pia unaweza ukashindwa hata kufanya mawasiliano ya kupiga simu, isipokuwa huduma za data, yani kuwasha data kuwa online, unaweza kuendelea kufanya kama kawaida. Na usije ukawaza sana ukaanza kumtafuta fundi ukizani kuwa huenda simu imeharibika au laini itakuwa inaanza kufa au tatizo ni kubwa kiasi hicho. Hapana, ni changamoto ndogo tu za kisystem. Jinsi ya kusolve ni kuzima simu na kuiwasha au kuirestart simu. Tatizo litakuwa limeondoka na unaweza kuendelea kufanya huduma zako kama kawaida. Yes, mtazamaji, nadhani nitakuwa nimekupitisha kwenye kila hatua ya kukuelewesha jinsi gani unaweza ukasolve message ambayo inakuja katika simu yako pindi unapofanya huduma yoyote ile inayosema connection problem or invalid MMI code. Yes, tukutane baadaye katika video hizi zinazotoka hapa katika Big Talent TZ. Endelea kufuatilia Big Talent kuendelea kupata videos moto moto kama hizi zinazohusu masuala ya teki. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Tukutane baadaye, endelea kuenjoy.